Hello guys, hope you're good. It's josphatjonao at usabasikona TV. Yeah, nilikuwa kwa mishemshe zangu manze, it's just, it's a hunt for a sugar mommy. And unfortunately or fortunately, when I was still working on it, nikakutana na one of the amapiano artists that we have here, Cartoon 47. Na nikamua, let's do some interview naye tujue 1 2 3 things. Also, just stay with us here at usabasikona TV on Instagram, Facebook, Twitter, YouTube at usabasikona TV.
Nakungoja.
Ati uza. Sasa bro.
Ndio. Uko fiti.
Kabisa. Umebebana na big man Bazoo hapa.
Kona boss kama boss.
Manager nini? Ay, manager.
Eh.
Ama kutembea na msanii achi msanii leo.
Tafuta hela huyo, au sio?
Lakini unajua managers bana. Kwa hiyo unakaa sasa nakaa kipanga panga mikakati. Show inatoka wapi? Budget yao iko vipi?
Ndio kazi yake sasa. Niambie lakini uko poa.
Mimi niko fresh kama kawa manze, ni shughuli polepole. Mwana juzi umetuachilia kazi ingine manze, kazi fresh.
Tumepatana tena. Yeah.
Si tupie acapella bana.
Inaitwa Popo. Nataka kusikia.
Eh, popo manze.
Era huyu ni pia mtihani lakini sijali tunasemaje?
Hapana.
Unataka kulala? No. Tuzime mziki. Unataka kukesha? Yes. Tongeza sauti. Okay.
Ati amapiano king manze.
Au sio? Ndio huyo.
Unafanya kazi fiti na like unajua like kujiidentify na jina fulani na umestand nayo from venye ulianza till saizi, venye ulianzia that jena na umestand nayo saizi na still is doing good.
Yeah.
That's a good thing manze. It was a project, a collabo.
Yeah.
How was it all about? Ama manager ndo ataongea hapo.
Sasa hii collab ya Popo mimi nilitumiwa picha kwa WhatsApp, nikaonyeshwa picha fulani, kuna kijana alikuwa ametrend akinitafuta na alikuwa anataka like support, unapata. Na mimi kama kawaida mimi na support, nikiona uko talented, mimi si yule msanii ati labda ati lazima utoe hela ama ufanye nini, kazi tutafanya. So mimi nikamtafuta cause hakukuwa na link yangu, nikakuwa namtafuta simpati Instagram, nikapata page ziko nyingi sana ni zile fake accounts. So nikapost kwa account yangu na nikapost TikTok and TikTokers wakanisaidia kumpata, tukaongea, nikasikiza kazi zake, nikaona ni mtu ako talented. So nikamuoffer kumpatia collab at least unajua kufurahisha mtu hata mara moja kwa life yake, hata kama hajaipata nini, inakuanga ni kitu inampeanga morale, unapata.
Kaja achieve vitu zingine but at least doing a project together.
Yeah, so ndo tukafanya kazi na kijana anaitwa Nafitila, anatoka Likoni. So watu wa Likoni na sasa naona wanamsupport mbaya sana, so wanamuita Diamond wao wa Likoni. So guys, endeleeni kusupport Nafitila, ni artist big sana, like ni kijana ako talented, si ndio? Yeah.
Unajua kuna some afro vibe.
Yeah.
Unajua mi like venye niliona that video for the first time nilifikiria ni Mnigeria, nilikuwa najua you did with a Nigerian artist.
Watu wanajuanga ni Mnigeria but si Mnigeria, ni Mkenya. Yeah.
Na naona kijana unajirombosa. Eh? Unajirombosa.
Maisha, si ndio?
Sawa, eh?
Maisha hiyo.
Inabidi manze. Okay.
Lazima brand.
Okay, sasa tuseme other than kuwork now, should we expect maybe project ingine soon if ya collab ama single ama you are doing something about the album?
Okay, for now bado ni collabos naachia. Sitaki kufanya single na sitaki kufanya album, sitaki kufanya EP. The next song na drop inaitwa Pewa Remix, ambapo nimefuture Movers ndani, tumeweka X-Ray ndani, tumeweka Official Mito ndani, si ndio? So itakuwa na drop anytime from next week. Yeah.
Na don't you think like so unajua tuseme venye unafanya hizi the collabos, ile watu wanaweza kuzoea with collabos, by the time utakuwa unafanya your own project inaweza kosa kwenda because they are used to you by these projects.
Amna cause collab zangu zote mi ndio udominate ndani. Na mi ndio napanga kila kitu. So ina maana hata ukitoa mtu hivyo mi naweza fanya Kenya alifanya pale, unapata.
But so let's say like the response from your fans.
Watu walishanikubali, nashukuru Mungu, watu walinikubali cause kitu ya kwanza watu tunajuanga, even me nilikuwanga najua like tunaitanga Reckless King of Hooks, si ndio? Yeah, but sasa mi amenimenta like right now unapata. So hata kuna madj walikuwa wanasema hawajai wakuwa na believe kuna artist anaweza deliver chorus mali kuna Reckless, but ukiangalia ngoma yangu ya bado mi ndio nilifanya chorus na wasee wali feel vibe. Na ngoma ikakuwa kali, kila verse ikakuwa kali. Yeah, na hivyo ndio tuna so solo projects ziko na nafanyanga kwa YouTube channel yangu, si bado ziko kadhaa. Na unajua kujiaminia
Ndo kitu inafanya una stand out pia.
Yeah.
Like usipojiaminia, there's no way utataka mtu mwingine like I believe in you or in what you're doing.
Yeah, unajua uta give up. Yeah.
Na to the manager, like ushai like approach management ya artist fulani mwenye una feel akifanya project na msanii wako like itakuwa tu anthem, na ile akafail ama akakosa ku get back?
Unajua kwa hii field tuna deal na vitu mingi. Maybe on my side naweza kuwa manager uone vitu ni rahisi, but on his side itakuwa ngumu. So at the end of the day ni kung'ang'ana tu. Kung'ang'ana, so unampea idea, saa ingine amefeel, unampatia, saa ingine amekataa, so inabidi tu umezoea.
Kwanza management bana, hiyo kitu ni tiresome juu like unajua tu project ikitoka you have to reach some media houses, DJs lazima warushie nini, unaona, like pia utafute like tuseme kama unataka wasee pia challenges nini, like everything ni kwako as a manager.
Yeah. Yes, it.
Na like kwa wase umewa approach, unajua hujanijibu. Eh?
Analenga.
Analenga swali bana. Let's say our managers, like management ya a certain artist when una feel if they wakifanya project na your artist itakuwa kitu bigi, like kuna mwenye ushai approach na akakosa kuturn up ama akakosa ku get back to you?
So far wenye nimeapproach wote, si ati wamekosa ku turn up ama ku approach maybe kind of stuff. Unajua kila recording deal ina work na program. So maybe tushaweka iko jikoni, but so I won't say that kuna wenye wamekataa ama nini, kila kitu na wakati wake. So step by step.
Na like kuna ile management ama artist mshaifanya nao kazi, but let's say they didn't work as a per agreement or as how the deal was?
Unajua kazi, kila kazi lazima changamoto ziko. So yeah, hiyo nayo ni lazima zikuwe, but si poa ku mention.
Huyu manager wako huyu.
Analenga story wapo bro.
Si poa ku mention.
Huyu manager wako huyu.
No, mi husema personally mtu ukifanya ujinga na ujinga.
Ehe.
Kuna ngoma nilifanya inaitwa Take It 10 Balls na nani na Madocho, yeah.
Huh.
Huyo kijana alinifanyia ufala, 10 Balls alinifanyia ujinga, na hiyo ni ujinga. Wherever you are bro, you did nothing. Unapata? Hiyo ndio kitu naweza kuambia wasanii.
Unasema penye iko manager
Yeah, manager unajua, haya.
Unajua anajifichanga.
Sipendi kuongea sana, lakini hiyo project hata ilikuwa niitoe YouTube, but kuna mafans wangu waliniambia tu bro, hata kama kumeenda venye kumeenda, acha ikae hivyo, cause ukiangalia the whole project ilitu cost around 300K, na anajua anaenda, alikuwa na hiyo budget.
Ehe. Ehe. Ehe.
Then the guy akaparticipate pale kuimba tu na nini, na tukasimamia kila kitu mpaka fare yake, and then anaenda ana split song kwa account yake, alafu unapata
Ai. Like sasa I think hapo nyinyi ndo mngenini kwanza hizo split sheet.
sasa si and for me ninataka kufile kesi kwake, but yeye bado ndo ananihold, unaelewa? Cause hiyo ni ujinga kijana alinifanyia, unapata? Juu kama unaona cost ili ni cost kwa mziki, angeniambia tungemlipa, lakini si mtu wa kutuitisha pesa, unapata? Yeah, angetuambia tungemlipa. Alafu unaona mpaka YouTube song inakuanga imewekwa copyright. Yeah, inakuanga imewekwa copyright na ni juu yake, unapata? So hata siwezi tumia kwa anything else. Even tuko na project iko US, New Jersey. Walikuwa wanataka kutumia the song, but nimeambiwa situmie hiyo ngoma, unapata? Juu
But unajua na feel ku understand some artists. Project ni yako. See, you're the one to hold the rights.
yeah.
Sasa why is he holding the rights?
So mi naweza ambia wasanii wengine, make deal before uingie kwa mziki ya mtu, unaelewa?
Yeah, ile you have a deal.
Kama angetuitisha pesa tungekupatia bro, si ati hatunge.
I'm agree like ama kwa split sheet you take this amount, si tuchukue.
Lakini wewe ukikuja ukiwa mpole, unajua Kenya huyu kijana alinotice, alidhani si ni mafala, unaelewa? Alidhani si ni mafala. Mi unajua kuna roho nakuanga tu nayo, unapata? Nakuanga tu na roho fulani, sipendi ugomvi sana. Like sipendi ugomvi, lakini mtu ukinichokora utapenda, unapata? So mi nimekuwa nikiambia huyu manager wangu, yeye pia hapendi, anakuanga mpole, ananiambia acha tutasort nini nini. So amekuwa akimtext kijana analenga, ndio tunataka, but nataka ikuwe lesson kwake.
Na maybe does he has a management?
Ah, anasema ako nayo but mimi sijaiona.
Anyway, mazee, hey, some artist mazee. Mimi sema wasanii like before muagree kufanya kazi na msee, like msha agree we have a deal and that this is the agreement, let's work as we had agreed. So nakaba like tuseme amemess some of your deals pia zenye zinge come through that project. Anyway guys, this is Usabasikona with Josphat Jonao, na tulikuwa napiga story na Cartoon bana. I was on my this episode yangu manze, no, I was working on something. It's just a hunt for a sugar mommy. Alafu ni saa nyinyi ikabidi niache kwanza nifanye interview na nyinyi ndo nimalizie A hunt for a sugar mommy.
Sema nini wewe? Yeah.
Anyway, that is a story for another day. So Cartoon 47, like your handles before tumalizie juu naona unahitajika mahali pia ufanye venye huu unafanya.
Yo, Cartoon 47 kila mahali, _Cartoon47 Instagram, place ingine yote ni Cartoon 47. So and then mkaona video yangu mpya featuring Tila Banze na Towelman iko pale inaitwa Popo, si ndio? Alafu nini ingine? Next week, by next week nitakuwa naachia ngoma mpya. Hiyo Pewa remix ni tumekaa nayo, nilikuwa request ya mafans, so poleni sana. Hey, na big up sana wase wote. Sitaki kuongea kitu, acha tu niachie hapo. Yeah, nawapenda sana.
Na wewe ni mrefu, usikii nilikuwa naongea nikikuangalia hivi.
Hai, kubali.
Anyway, just stay with us here at Usabasikona on Instagram, Facebook, Twitter and YouTube, Usabasikona TV. Like, share, subscribe, comment. I will appreciate sana. Till next time.